Ni tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 na ni siku ambayo rapa kutoka nchini Tanzania BILLNAS aliachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Tatizo, na aliachia official music video ambayo imeongozwa na director Hans Kana. Sasa bana, kule ndani kuna vitu vingi ambavyo amevizungumzia kwenye hiyo ngoma yake na nini, ila leo post ya NANDY imefanya watu wajiulize sana kwamba post yako Nandela haina uhusiano wowote na ngoma ya BILLNAS, kwa sababu NANDY anasema tatizo watu wameanza kuimba hip hop kama taarab, yani wameacha hip hop wamegeukia taarab. Sasa ile ngoma ya BILLNAS kidogo ndio inatupa mashaka. Maybe NANDY anaongea na BILLNAS, lakini kwenye post ya NANDY hajamtaja mtu yoyote. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, lakini pia niko na Tecno Mobile Tanzania. Wao wananipa shavu la kutosha kukuletea stories zote zinazo trend kwa upande wa burudani, bila kuwasahau ndugu zangu Lifeline Technology. Tuko nao hapa kwa ajili ya kukupa story za hawa wawili waliokuwa wakipendana. Sijui kama wanapendana mpaka sasa hivi, lakini najaribu kuconnect dots kwenye hiyo story ya NANDY pamoja na story ya BILLNAS. Twenzetu. Sasa bana, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba Nandela yeye NANDY kama mlivyomzoea wengi, yeye ametupa jiwe gizani, na jiwe lake ametupa kwa wasanii wa hip hop kibongo bongo. Nisiseme kibongo bongo, hajasema ni wapi, ila ametupa kwa upande wa muziki wa hip hop. Sasa NANDY bana yeye kwa upande wake ameandika kwamba kuna sehemu inapwaya, yani kuna sehemu haiko sawa, unajua zile, yani post yake inaonyesha kwamba kuna sehemu haipo sawa kabisa. Kuna sehemu anaona kuna upenyo wa muziki mwingine umeingia kwenye muziki wa hip hop. Sasa kupitia Insta story yake NANDY yeye ameposti maandishi ambayo yanasomeka hivi: tatizo ni kwamba watu wameanza kuimba hip hop kama taarab. Posti yake hiyo hajataja mtu yoyote kwamba ni fulani au ni fulani au ni nchi gani. Nope. Alichosema yeye, alichoandika yeye ni kwamba tatizo ni kwamba watu wameanza kuimba hip hop kama taarab. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua back in days wakati nasoma tulikuwa tuna kamsemo ketu, yani kama unataka kumjibisha mtu like usiniimbie taarab wewe, imba hip hop, yani usinipe mafumbo mafumbo, nichane makavu. Unajua hip hop ni makavu, hatunaga kuficha ficha sijui nini, no. Yani kama unazingua oya bablai unazingua. Hapa hatuendi hivi, tunaenda hivi. Ila taarab kidogo lazima umstiri jina lake kidogo uliweke pembeni, nasema na wewe kishubwada na vitu kaa hizo. Lakini hip hop oya Sarafina unanizingua alafu mimi sipendi. Yani hiyo ndio hip hop. Lakini taarab unaficha ficha, yani uendi direct. Unaweza ukawa unaongea na Mo, ukawa unaongea na mtu yoyote, lakini haumwambii moja kwa moja. So NANDY anaona kama mbona taarab nyingi sana alafu si tunakujua we ni rapa, inakuaje bana? Hebu imba hip hop bana, unatuangusha. Na kama utakumbuka vizuri au kama umepata bahati ya kusikiliza wimbo wa BILLNAS, utakuwa umesikia vitu ambavyo amevizungumzia kule ndani. Ni kama anamzungumzia mrembo mmoja ambaye yeye alikuwa anamuelewa kichizi, ila mrembo yeye alikuwa anapenda sana pesa, like anapenda maisha mazuri kutoka out na nini. Sasa mshikaji alikuwa kwenye mitikasi za kuhaso, hizo pesa alikuwa bado haja make, so alikuwa anam please like calm down, tuta make some days, tutakuwa tunatoka ma out na utaenjoy. Lakini mrembo kama alikuwa haelewi kabisa, so ana bang na sponsors huko, washikaji wenye pesa mingi. Alafu kwenye video pia nimemwona baba mtoto wa Amber Lulu, Amber Motion kwenye Motion. Unajua huyu ni mshikaji wake BILLNAS. Yeye pia nimemwona kwenye video, na yeye pia kama alikuwa anamtuliza binti kwa sababu ana gari yake ndinga kali fresh, so amemfuata nyumbani kabisa. Can you imagine? Amemchukua mwanaume wake anatoka ambaye ndio BILLNAS, like what happened here? Lakini ndio hivyo kashasepa na mwanamke. Na ukimwona mwanamke aliyotumika mle ndani ana kamuonekano fulani kama Kanandi Jennifer Kiaka yule Jennifer Kiaka, Jennifer yule wa Kanumba. Ukimwangalia kama NANDY fulani hivi, unajua zile. So watu wanahisi kama NANDY anamwambia BILLNAS, lakini pia BILLNAS ile ngoma alikuwa amemwimbia NANDY. Which is which, I don't know, lakini BILLNAS ndo anaweza kusema au NANDY mwenyewe ndo anaweza kusema, lakini watu wengi wametafsiri kwamba lile dongo la NANDY lile linamhusu BILLNAS, na BILLNAS anaficha ficha kwa nini asiseme eti ni NANDY ndo anamuimbia.
Hatujui nini kimetokea, lakini tunajua wawili hawa hawako kwenye uhusiano mzuri sasa hivi. Mimi naweza nikasema hivyo, hawako kwenye uhusiano mzuri ambao wao ndo wamechagua tu uone hivyo. Inaweza ikawa labda wanataka kupushiana kwa namna moja ama nyingine, I don't know, lakini kila ambacho wamekileta kwenye uso wa dunia ni kwamba hawako kwenye mahusiano mazuri kwa sasa hivi. Nandy aliwahi kusema, BILLNASS pia nafikiri aliwahi kuweka wazi kwamba wamepeana break kidogo. I don't know nini kinaendelea kati yao, lakini hicho ndo alichokiposti NANDY. Lakini pia BILLNASS ngoma yake ukiisikiliza it's like ni jamaa ambaye ana hustle, alafu alikuwa na wa piece kali. Piece yake ilikuwa kali, so inahitaji matunzo, alafu mshikaji kama pesa inampiga chenga hivi, so mwanamke akachimba kwenda kuwatafuta wenye pesa ambao wanaweza wakamuhendo ule uzuri wake ubaki pale. Lakini baadaye kwenye video sasa inaonyesha kama mwanamke ame give up kufanya yale yote, yani ameshakata tamaa na yale yote aliyokuwa anayafanya, then karudi kwa mwanaume ambaye mara ya kwanza alikuwa anajua kabisa anampenda ila hana pesa, so aliamua kurudi huko. Lakini kama mtu kasha move on hivi, so anamwambia ukiniona bana pisha kabisa, yani hayo matatizo ambayo ulikuwa unaniletea hayana maana, so ukiniona sasa hivi pisha kabisa. Sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba BILLNASS yeye pia dakika chache zilizopita baada ya NANDY kuposti kile ambacho alikuwa amekiposti, yeye pia amejibu. Unajua NANDY alivyoposti nimekwambia hajamtaja mtu yoyote, lakini BILLNASS kama kawaida sisi tuna connect dots. Yeye pia ameandika, amepost kipande cha video ya Tatizo, alafu akaandika aka Mzee Yusuf, hashtag taarab mpya, inapatikana kwenye digital platforms zote, inaitwa Tatizo. Iwaendee wapambanaji wote kwa sauti ya Dida Shaibu. Unajua Dida ni mchambaji, so alafu akaandika Tatizo, I mean hashtag Tatizo, link in my bio. Sasa BILLNASS na NANDY bana wanatuchezea akili. Unajua hawa watu bana sometimes huwa wanataka vitu vyao viende. Sasa kweli jamani, hii convo unaona iko sawa kweli? Yani in Dida's voice, yani aka Mzee Yusuf, taarabu mpya iko kwenye platform, digital platform zote na BILLNASS bana we. Basi tukae kwenye misingi ya hip hop bana. Sijajua NANDY na BILLNASS wao wana mpango gani, whether ni tuipeleke ngoma mjini hatujui, kwa sababu mpaka sasa hivi wanazungumziwa. Wewe pia utatamani, kwa vile nimekwambia video ilivyo na nini, utatamani kwenda kwenye YouTube channel ya BILLNASS ukaitazame uone what happened, nini kinamfanya BILLNASS na NANDY watupiane vimaneno vya hivyo. Ila nilikuwa nimeiplay kuna muda fulani, rafiki yangu alikaa pembeni yangu akaniambia, yo, this song is on fire, hii ngoma kali na nini. So na unaweza ukaenda kule ukaiangalia, labda inaweza ikakuvutia pia kama ambavyo ilimvutia rafiki yangu. Ni ngoma kali unajua, though kwa NANDY inaonekana kama taarabu fulani, tukiconnect dots, lakini yeye hajasema hivyo, ila kwa kusema na ili jibu la BILLNASS tunahisi hivyo kwamba huenda NANDY anaichukulia poa, I mean anaichukulia kama taarabu hii ngoma ya BILLNASS. Lakini BILLNASS ana ngoma mpya guys, inaitwa Tatizo. Video imedirectiwa na director mkali kabisa Hans Kana, you know him, hajawahi kukosea kwenye kudirect video iwe za ndani na nje ya Bongo. He is very very good kwenye hicho kitu. Lakini pia mimi najua mambo mengi yanakuja kati ya NANDY na BILLNASS, na siamini sana kama hii ni beef. Najua wanachangamsha genge ili mradi ngoma iende mjini alafu kila mtu apate kula. You know what I mean, right? Yes, hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Make sure unanicheki Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube Rick Media. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Lakini ukisubscribe, make sure unabonyeza alama ya kengele. God bless you always. Uwe na wakati mzuri. Bye bye.